Ni Captain Ruweida, nawakilisha Lamu Mashariki kwa Bunge la Kitaifa. Leo tuko hapa, kina mama tuko hapa leo, tumekasirishwa sana na kitendo alichofanya kiongozi Gachagua. Ametukasirisha sana kina mama, ametuvunja moyo kina mama, kumpiga mtoto wetu Muthoni. Manake kama yeye ndo amempiga, kwa sababu yeye alikuwa pale, kama kumetokea tatizo angesimama akatuliza crowd. Viongozi ndo wanafanya hivyo. Hata mimi ikitokea tatizo pahali na mkutano ni wangu, mimi ndio pale kiongozi, ikitokea shida lazima nisimame niseme tulizeni. Sasa wameacha mpaka Mheshimiwa Marubu amepigwa. Hiyo imetuumiza moyo sana, imetuvunja moyo sisi viongozi. Mimi nasema labda mtu akizungumza kile anaona ni sawa kuzungumza yeye mwenyewe, nikisimama pahali kuzungumza hata mimi nitapigwa. Na sisi huku Lamu hatuna desturi hizo. Alikuja Kathy, yule former Laikipia Women Rep, alipokuja Mpeketoni akazungumza ile yote ambayo sisi hatupendi, lakini tulimvumilia, hatukumpiga. Alizungumza na akaenda, hakuwa na shida. Hii Kenya ni nchi yenye sheria. Mimi naomba sheria ichukuliwe, huyu mtoto wetu Muthoni apate haki yake, asinyamaze tu hivi hivi. Iye apate, wale walompiga wahakikishe wamefungwa Na sisi viongozi kule, sisi wabunge kule bunge, kawaida mmoja wetu akifiliwa, hata kama uko mrengo mbalimbali, unaenda matangani.
Kabisa.
Ukifika kule kwenye matanga, haimaanishi umebadilisha mrengo wa siasa. Mwenzako amefiliwa, unaenda kumpa pole, na wewe unabaki kama ni mrengo wako unasema mimi niko mrengo fulani. Hiyo haimaanishi nikienda matanga nimebadilisha mrengo. Mambo ya matanga ni mengine na political parties ni nyingine.
Kabisa.
So inamaanisha sahihi mwataka kutugawanya kule bunge na wananchi mwagawanye kwamba huyo akiwa mrengo huu basi asiende matanga ya huyu mwingine. Hiyo si sawa.
Si sawa.
Yule Muthoni ni mdogo sana kwao, ni mdogo sana kwake, ni kama pengine mjukuu wake yule. Kwa nini imekuwa Gachagua lazima apige wanawake? Hawa watu wa opposition wameanza na Fahima, sijui na nini, na sisi watu wa Lamu wameanza na Fahima, wamekuja sasa kwa Marubu. Next sijui ni nani, ni mimi au ni nani?
Wewe.
Next ni nani? Kwa sababu sisi we speak our mind. Sisi si watu wa kichini chini. Tukiamua ni hapa ni hapa.
Hapa.
Sisi ndivyo tulivyo. Kwa hivyo twaomba atoe apology. Otherwise kama hatoi apology asije Lamu na yeye.
Asifike Lamu.
Abaki huko huko. Maana sisi pia si wanyonge, ni heshima tu.
Sana.
Wale wakija wakitoa maneno yao, sisi tunanyamaza, sio kwamba sisi ni wanyonge. Tuna heshima, tumefundishwa heshima. Na tunajua ni nchi ya sheria, sio sheria ifuatwe. Asante.
Pengine swali moja kitu.